Tuzungumzie mchezo wenyewe saa 10 kwa saa za Tanzania, saa 9 alasiri kwa saa za kule nchini Botswana. Simba ambayo inaingia katika mchezo wake wa kwanza ikishinda kwa matokeo ya jumla, basi inatinga moja kwa moja kwenye hatua ya makundi barani Afrika. Imekuwa na mabadiliko kwenye kikosi chake tofauti na Simba ile ambayo tunaifahamu.
Na bahati nzuri kocha Didier Gomes amekiri hilo kwamba timu yao imepitia changamoto kidogo katika kuanza kwa msimu, na unaweza ukaliona hilo katika mechi ambazo wamecheza. Mechi dhidi ya Biashara performance yao ilikuwa ni average. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji, pamoja na kwamba walipata matokeo, lakini bado performance yao ilikuwa sio ya kuridhisha sana. Walimu wanajaribu kuwaingiza kwenye kikosi taratibu baadhi ya wachezaji ambao ni wapya kwenye timu. Of course hakuna miujiza katika hilo. Inawezekana akaja mchezaji akaclick na wale ambao wapo, au akaja mchezaji akawa anahitaji muda wa kuzoeana na wenzake ili akaja katika ule mwamvuli wa performance ya timu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Didier Gomes, nafikiri ni swala la kuwapa muda wachezaji ambao wamewasajili. Namna gani wana approach mechi ya kesho? Nilikuwa naangalia squad ambayo imekwenda kule Botswana, hayupo Chris Mugalu na amekuwa akitumika kama frontman pale mbele kwa upande wa Simba. Namna ambavyo Didier Gomes anamtumia ni aina ya wachezaji ambao mara nyingi yeye anahusika sio tu kwenye kufunga, lakini kuwaweka mchezoni wachezaji wengine ambao wanamzunguka katika eneo la kushambulia. Lakini nimemwona Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana, kwa maana ya ni msumbufu, ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi, lakini wachezaji wengine wote wapo. Shomari Kapombe pia ambaye alikosekana katika michezo ya timu ya taifa, nimeona pia amesafiri na timu. Kwa ukiangalia ana squad ya kuweza kupata matokeo. Issue tu inakuja anaanzaje na kikosi cha kwanza katika mechi dhidi ya Jwaneng ya Galaxy ya Botswana.
Jwaneng.
Hiyo ndio ambayo mimi concern yangu kubwa, lakini ukiangalia wachezaji wote ambao wana experience, wachezaji wote ambao wanajua namna ya kucheza michezo ya ugenini, wote wapo kwenye kikosi, ukiacha Chris Mugalu ambaye hayupo na wale ambao walikuwepo msimu uliopita ambao kimsingi maisha lazima yaendelee. Moja kati ya vitu ambavyo wanapaswa kuwa navyo makini ni kwamba Jwaneng Galaxy hawana jina kubwa, ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza wakiwa kama underdog. Kwa Simba ndo wanakwenda pale kama giant, lakini tumekwishaona scenarios za timu kama hizi ambazo hazina majina makubwa zikija na mshangao kwa watu wengi sana, na Simba wana experience ya hilo kwa kuangalia misimu kadhaa nyuma walipocheza na UD Songo, hamna mtu alikuwa anawajua, lakini wakaja kuwatoa Simba wakaenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo nafikiri kwa ukomavu na uzoefu wa Simba wanaweza wakaingia katika hatua ya makundi tena chini ya kocha Didier Gomes.
Na swali la mwisho kwenye hilo Edgar, tunakubaliana kwamba Chris Mugalu ni miongoni mwa wachezaji wenye mchango mkubwa sana kwenye michezo ya kimataifa kwa Simba. Umekiri hapo, ni mmoja wa wachezaji ambao anapokuwa uwanjani si tu anaisaidia timu bali anawapa confidence hata baadhi ya wachezaji wenzake kutokana na aina ya uchezaji. Wanamkosa kesho. Kocha amekwenda na Meddie Kagere, amekwenda na John Bocco. Unaiona nafasi yake ikizibwa na hawa ambao wapo, licha kwamba wanapaswa kucheza na kufanya timu ipate matokeo.
Huwezi kuwa na doubt ya hawa wachezaji. Of course Chris Mugalu anakupa game plan nzuri, Farani anakupa game plan nzuri, na hasa kwa mwalimu kama Didier Gomes ambaye anataka kuwa na mtu mmoja pekee mbele kama last man. Lakini haimaanishi kwamba hawa waliokwenda John Bocco pamoja na Meddie ni wachezaji ambao ni wageni katika kikosi cha Simba. Ni wachezaji ambao guarantee ya magoli 15 mpaka 20 plus kwa msimu ipo.
Ipo.
Na wamefanya hivyo, tumeona wote. Nafikiri ni kuswitch namna ya kumtumia John na namna ya kumtumia Meddie. Inawezekana wakaanza wote wawili au mwalimu akaamua kuanza na mmoja na mwingine akawa anamsubiria mwenzake, au mwingine akaingia kipindi cha pili wakacheza wote wawili kwa ajili ya kuongeza timu na kuifanya flow ya timu ikawa nzuri zaidi. Lakini nimeona mechi za ugenini, nimeona Didier Gomes akipendelea sana kucheza na mshambuliaji mmoja. Afu anakuwa amezungukwa na mawinga ambao wengine wanaweza kawa ni mawinga midfielder au akawa mawinga pamoja na viungo. Kwa hiyo nategemea John anaweza akaanza peke yake, alafu mtu kama Rali akawepo akiwa katika eneo huru. Lakini mtu kama Tadeo of course lazima aanze kwenye kikosi. Sadio Kanouté amesafiri na timu. Akiwepo yeye inawezekana pia naye akaanza, kwa Mzamiru akaanzia bench. Itategemea pia na fitness yake, lakini nimefurahishwa sana na performance ya Duncan Nyoni, nimebahatika kumuona mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wanakupa options nyingi sana mwalimu. Nafikiri kadiri muda unavyokwenda ataendelea kujidhihirisha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo ukiangalia inawezekana akaanza John peke yake, lakini bado ana selection ya viungo wengi ambao wanaweza wakamzunguka John ili kusudi wakaenda na ile tahadhari ya kwamba tunacheza ugenini, tuwaheshimu Jwaneng Galaxy kwa sababu ni timu ambayo inawezekana haina jina kubwa sana, lakini timu kama hizi mara nyingi huwa zinakuwa zinaleta ile wow factor, na baada ya hapo kadiri muda unavyokwenda basi ile game plan inabadilika kulingana na uhitaji wa timu na namna gani ambavyo wanahitaji matokeo. Kwa hiyo sioni hawa wawili wakianza, kwa maana ya John Bocco na Meddie Kagere, naona mmoja akianza, lakini ni mwalimu kuswitch mfumo kwa sababu Chris Mugalu ambaye amekuwa akimtumia mara kwa mara hatakuwepo katika mechi ya kesho.
Ni kuhusiana.